Tueleze kwamba Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli leo amemteua Bwana Omary Rashidi Nundu kuwa mwenyekiti wa bodi ya kampuni ya simu Tanzania TTCL. Tupate taarifa zaidi.
Taarifa iliyotolewa na Katibu Mkuu Kiongozi Balozi John Kijazi imeeleza kuwa uteuzi wa Bwana Omary Rashid Nundu umeanza tarehe 24 Februari 2017. Omary Rashid Nundu anachukua nafasi aliyekuwa mwenyekiti wa bodi ya TTCL Profesa Toli Salvatori Agustini Mbwete. Wakati huo huo, Rais Magufuli amemwapisha Tobias Emili Andengenye kuwa kamishna jenerali wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji. Kamishna Jenerali Tobias Emili Andengenye anachukua nafasi ya Kamishna Jenerali Pius Nyambacha ambaye amestaafu. Pia Rais Magufuli amewaapisha mabalozi wanne walioteuliwa kuwakilisha Tanzania katika nchi mbalimbali, ambako Dr. Pindi Hazara Chana ameapishwa kuwa balozi wa Tanzania Nairobi, Kenya, ambako anachukua nafasi ya John Haule ambaye amestaafu. Kilima Komba Haji ameapishwa kuwa balozi wa Tanzania Khartoum, Sudan, ambako anakwenda kufungua ubalozi. Abdallah Abasi Kilima ameapishwa kuwa balozi wa Tanzania Muscat, Oman, ambako anachukua nafasi ya Ali Ahmed Saleh ambaye amestaafu. Matilda Swila Masuka ameapishwa kuwa balozi wa Tanzania Seoul, Korea Kusini, ambako anakwenda kufungua ubalozi mpya.
Zaidi kwamba tumekuwa tukisikia habari na taarifa za kweli kwamba kumekuwa na misuguano ya kisiasa ndani ya Sudani ya hapa na pale, na nchi yetu katika hilo ilikuwa mstari wa mbele kusaidia kuleta amani ya Sudani, tukiamini kwamba amani ya Sudani ina trickle down kama ni amani ya Afrika na amani ya dunia nzima.
Aidha, Rais Magufuli ameshuhudia Kamishna Jenerali wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji na mabalozi wote wanne wa kila kiapo cha uadilifu kwa viongozi wa umma kilichoongozwa na Kamishna wa Maadili Jaji Mstaafu Harold Nsekela. Hafla ya kuapishwa kwa viongozi hao imehudhuriwa na Makamu wa Rais Samia Suluhu Hassan, Waziri Mkuu Kassim Majaliwa, Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi Mwigulu Lameck Nchemba na viongozi wa vyombo vya ulinzi na usalama.
Niwapongeze mabalozi mlio hapa, nikupongeze kamishna wa zimamoto. Hatutegemei chini ya kile mnachokifanya sasa hivi, tunategemea tutasikia mazuri zaidi kutoka kwenu.
Kwa kamishna, ni matumaini yetu kwamba sasa taasisi yetu ya zimamoto itapata mafanikio. Tunazo changamoto za matukio mbalimbali ya moto na vitu vingine ambavyo viko pia mpaka kwenye ngazi ya halmashauri. Kwa hiyo ni vizuri sasa ukashusha shughuli zako mpaka kwenye ngazi zile za chini.
Kutoka Dar es Salaam, Saidi Kilumanga, Channel 10.